Na wamama, hii kura tunaenda juu najua Ruto naye ataenda kushinda, kwa sababu ule mtu amesimama naye Kalonzo Musyoka. Kalonzo alikuwa kuongozi 1983, Kalonzo alikuwa MP kama Raila Odinga kwa industry na kula maragwe. 1986 Kalonzo alikuwa minister. 1992 Raila Odinga ndiye ameingia MP, Kalonzo ni full minister. 1997 Ruto ndiye ameingia MP, Kalonzo ni minister. 2002 Kalonzo ni minister, Ruto ni MP. 2007 Kalonzo alikuwa vice president. 2009 Raila Odinga alikuwa nje. Na kwake ukienda Mwingi, ukienda na pikipiki kwa Kalonzo unatoka kama unauliwa na vumbi. Unatoka hapo kama ndio hospitali kwa sababu ya homa. Huyo mtu anaweza panga maisha yako? Anaweza? So sisi, mimi naheshimu Kalonzo ni rafiki yangu, but hapa kushinda Ruto, mtu angeshinda Ruto ni ule tuleta tukapanda pada farm. Ule mzee tulimzika, huyo ndiye angeshinda Kalonzo. Hao wengine Gachagua. Huyu Gachagua. Na hiyo kabila yake Nairobi eti akipea Kalonzo president lazima tu kila mahali ni Wakikuyu. Hii hakuna. Haya Matiang'i. Jamani. Yaani mtu siku hii ukiua Baby Pendo na uwe Jacob Juma na uwe Msando, hiyo imetosha wewe kuwa president. Si watu wakuwe serious. Si watu wakuwe tu serious yao. Si watu wakuwe serious. So mimi sina nini, lakini mimi nawaheshimu na wapenda mama yangu. Hii chakula mtachukua na heshima. Pangeni line pale. Team, siko na timu ya Saitani, iko timu ya Mungu, iko timu ya wewe kwa tu kwa timu ya mimi sasa bado sitaki timu. Mimi niko na shida mingi, nilipoteza baba yangu Raila Odinga, bado na mourn, si ndio? So sitaki mambo mingi, na wapenda na waheshimu, si ndio? Mchukue chakula na heshima, wale watapata wapate. Kwa wewe ni tribe gani? Nasikia watu wanapeana chakula sasa hii usiku. Na inapeana kwa tribe fulani, wengine fulani. Lakini kwa wamama ambayo nyinyi ndio mnafanya hiki kijiji isiendelee. Nyinyi ikifika wakati wa siasa mnapiga siasa ya pesa. Watu wakisha hizo election, watoto wenyu mmefundisha wako hapo kwa nyumba, si ndio? So mimi first naheshimu Amos Mwago kwa sababu ni MP wangu. Naheshimu Maina, inaitwa Maina nani? Maina ule Maina huyu. Huyu Maina huyu alichukua kiti MCA. Mimi pia ni kiongozi wangu na mheshimu sana. Lakini hata kama namheshimu sana, amake sure amesaidia vijana hapa ndani. Asikuwe tu ni kuuza viwanja peke yake, kuandika wale wasichana ambaye wanakatia ndiye anataka kuandika. Aandike hata wamama ambayo wasichana wao si warembo, si ndio? Ama namna gani? Pia waandike, apeane vitu kwa watu wengi, watu pia hawawezi. Si namna hiyo? So mimi wale wanauliza, nasikia hapa watu wanasimama hapa kila siku wakikizio, Gaucho anasimama, Gaucho anasimama. Gaucho amekuwa hapa 15 years. Jamani, wewe unanipa kwani wewe ndio unileta kwa siasa unasema niwache? Wewe hukunileta kwa siasa, hukuniambia nisimame, au hukuniambia nitawacha, usinipangie mali nitasimama. Si ndio? Lakini najua nikirudi kama Kaimosi nilipeleka nyumbani jamani, sasa hao wengine hawa kama Kaimosi nimeweka sasa na kampeni nyumbani. Hao wangwana wanazunguka hapa na unga moja ya chorocha ya my friend hawa. Hawa wajipange bwana. Kama nitarudi wajipange, si namna hiyo? Lakini mimi nawaheshimu, najua kila kabila iko hapa, si ndio? Siko Wakikuyu hapa? Ama Wakikuyu wako? Wakamba wako hapa? Wakisii wako hapa? Waluhya wako hapa? Tunataka uongozi ya nchi, si eti mtu eti ukipewa kitu unaangalia tribe yako peke yake. Si namna hiyo? So mimi nawapenda, that's why nimewaleta hapo, msikuwe na fujo, na kama ingekuwa ni fujo, mimi ndio mtu wa vijana wa fujo. Lakini mimi kwa mama, hata wewe mwenyewe hapo mnajua mama walinisaliti. Nilikuwa wakati wa corona nilikuwa nasimama nao, lakini wakati wa kura wanasema mimi ni mdogo, nikuje sana bibi yangu kwa mko. Si namna hiyo? So mimi nawaheshimu, but naambia hata Amos Mwago na Miche, please wasaidie vijana.